Mwanamke mwenye umri wa miaka 27 na ambaye ameishi na virusi vya ukimwi kwa miaka 5 sasa ni miongoni mwa watu waliofika kwenye uga wa Kinoru katika kaunti ya Meru kuadhimisha siku ya ukimwi duniani. Kawira alitangamana na mwanahabari wetu Andin Kilemi wakati wa maadhimisho hayo na anasimulia jinsi alivyoambukizwa virusi hivi vya HIV mwaka 2018, akielezea unyanyapaa uliopo katika jamii hususan mtu anapojitokeza wazi kuzungumzia hali yake ya afya. Tazama.
Kwa majina anaitwa Damaris Kawira Gitonga. I'm 27 years old and I've been living with HIV for 5 years now. Journey yangu about HIV haijakuwa ngumu because first I accepted myself, nilijisamea. First ukijisamea, that the time you learn to live with the virus. Mimi niliambukizwa. Mimi niliambukizwa na mtu akijua. So wakati mimi nilimwambia tukapimwe, aliniambia wewe ndiye nasikia ulizaliwa na hii ugonjwa. And I was in love. Sasa mimi nilimwambia wacha mimi niende nipimwe to prove to him that mimi si yuko mgonjwa. The mistake I made, nilipima na macho. So siku force because nilikuwa naogopa nimforce kwenda kupimwa aniache. After some months marafiki ndo walianza kuniambia, wakaanza kuniambia unajua huyo mtu mnaishi na yeye ako na virusi. And I'm like, sasa unajua sasa nilianza kupotea marafiki juu naona marafiki wanaanza kutaka kunikosanisha na mpenzi wangu. Lakini they were right. Ningewasikiza, ningeenda pale hospitali, ningepewa PEP ama PrEP na ningetumia, singewahi gonjeka. Mimi sikuwa na signs and symptoms. Watu wengi on my social media wananiulizanga signs and symptoms. Si watu wote wanakuanga na signs and symptoms. Inalingananga na your immunity. Kama immunity yako ni weak, that way una experience the signs and symptoms. For me, I was born negative and my both parents were positive. Nilikuwa nimeishi nilikuwa negative na nilikuwa nimejichunga sana because singetaka ile kitu iliua wazazi wangu nikiwa mdogo. Mi sijalelewa na mzazi, sijaiona mzazi, I don't know about parent love. And my mom alikataa kukunywa ndawa. Reason because of stigma. That's why my mom alikataa. Yeye alisema hawezi kunywa ndawa watu wakijua, watu wakimuona pale hospitali. So my mom alimaliza maisha yake yeye mwenyewe because of stigma. And another thing, mimi watoto wangu hawako positive. My daughters are negative because for me I adhere to my drugs. Leo na mark 5 years nikiwa UU. UU ina stand kwa undetectable untransmittable. Mimi siwezi hata sahii twende tupimwe sometimes because virus zangu zililala, I turn negative. Not because nimepona, it's because I adhere to my drugs.
So you cannot transmit to
I cannot transmit to someone. Niliona kabisa kabisa in my county, Meru County, the young generation hata even though tuko HIV positive bado we are not leading anywhere, hatutambuliki and wanaendelea tu kupotea kupotea because hawana mtu wa kuwaongelesha. It's like wakiniona they are so free kuniambia anything anything, but wakiona mtu mwingine watajificha. So that why nilisema as a youth, as a young mom, nitasimama kwa hiyo gap ya the youth because I lead the youth.
Kwenye taarifa.